Okay, bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa. Tupo na Hadija bana, Hadija mtoto wa mama Hadija. Tumeona sasa ameanza kuuvaa ugomvi ambao hatujui kama anahusika au hahusiki, lakini tukasema twende kuongea naye anahusika vipi katika huo ugomvi na kwa nini ameamua kuingilia huo mgogoro wa mama yake na mama Salama. Dada, habari ya saizi?
Safi tu.
Kwema?
Ah, si kwema sana. Ndo kama hivyo unavyo, yani na hasira ndugu mtangazaji, yani I say yule mama leo kaniasha, yani kaniharibia siku kabisa leo yani.
Na mama Salama.
Masalama. Yani kaniharibia sana. Yani
Kakuharibia siku au wewe ndio uliomharibia siku?
kaniharibia kutokana na nini? Kwa nini anamtesa vile mama yangu? Kamkosea kitu gani mpaka mtese mateso kama yale? Ubinadamu gani ule?
Kati ya mama yako na mama Salama ni nani aliyemwanza mwenzake?
Hata kama mama alimuwaza Mama Salama, haitakiwi ulipishe kisasi. Visasi havitakiwi.
Kwa hiyo yeye mama Salama alitakiwa kutulia tu.
Angetakiwa kutulia kwa sababu Mama Salama pia alimkosea Mama Hadija. Mama Hadija ndio maana akachukua hatua ile ya kumfanyia vile. Kwa sababu Mama Salama haiwezekani amfuatilie Mama Hadija mpaka huko Uzalamuni. Haiwezekani. Mama Hadija kaenda Uzalamuni huko. Mzee wapi Msanga huko wapi? Ngongele huko, kaenda kwa mganga wake. Umenielewa? Kuna mganga wake mwenyewe anamjua Mama Hadija. Kutokana nani? Na mambo yake mwenyewe binafsi. Lakini Mama Salama sijui kaambiwa na nani. Sijui ndio ulada yake ya uchawi, sijui vipi, kamfuata mpaka alipo Mama Hadija. Ndio ugomvi ulipoanzia huko huko.
Lakini mama Hadija ni mkorofi sana, hilo unaamini?
Ah, mamangu sio mkorofi bwana. Usimtushe nani.
Mama yako ni mkorofi sana, ni mkorofi sana. Sio kwa ukorofi ule tunaofahamu sisi. Ukorofi wa ndumba, ukorofi wa yale mambo ya kienyeji kienyeji yale. Yale mambo ya mwaga hapa akipita tu atakuwa kichaa. Unamwamini kuwa mama yako ni mkorofi sana kwenye hayo mambo?
Mama Hadija bwana mpaka ukimkorofisha kweli anakuwa mkorofi. Na Mama Salama na Salama walinikorofisha mimi. Waliniweka mtukati yeye na mtoto wake, wakanichamba. Ndo mama vile hakupenda. Kwa nini wanizalilishe? Na ndo maana yeye akaamua kwenda zake huko Uzalamuni huko kufanya hayo mambo. Na shangazi na Mama Salama akamfuata huko huko. Tena akafika pale kaanza kupiga nani, kaanza kumpiga yule mganga, kaenda kapiga mateke vibuyu vyote. Unafikia taachwa salama.
Lakini Hadija, huu ujasiri unaupata wapi? Tunafahamu kuwa mwanzo ulikuwa unamheshimu sana mama Salama, mwanzo ulikuwa unamuogopa sana mama Salama. Huu ujasiri unaupata wapi? Kidogo unaweza ukatupa dondoo, ujasiri unaupata wapi?
Kwanza nataka niongee kwamba mkubwa asipojiheshimu hata mdogo hatomheshimu. Kwa sababu Mama Salama hajajiheshimu yeye kama yeye. Umeona? Na ndio maana mimi nimeamua kufanya hivyo. Na kweli mwanzo mimi nilikuwa naheshimu sana wakubwa na mheshimu sana Mama Salama. Lakini kwa tukio mimi ambayo hii alolifanya kwa kweli sijalipenda.
Labda wewe ulikuwa unataka mama Salama akuheshimu vipi?
Yaani Mama Salama ingetakiwa yeye, mimi nishaongea toka mwanzo, wao kama wakubwa au kama kuna, unajua mimi matatizo ya mimi na Salama yasiwafanyishe watu wazima kama wale waingilie na wagombane kwa sababu yetu sisi. Hii yote kwa sababu yetu sisi. Lakini kama wangenisikiliza toka mwanzo wote wawili, na mamangu alikuwa tayari, mbona alishaenda mara nyingi tu kwa Mama Salama, lakini Mama Salama hayuko tayari kuwa pamoja na mama. Ndio hivyo.
Lakini umeyakoroga, umeuwasha moto upya. Wewe unaweza wewe kwa zile kauli ambazo mama Salama amekutamkia umezichukulia vipi? Kuna kauli nyingi sana amezitamka pale. Mama yako huyo ataendelea kuteseka sana, na wewe ni zamu yako. Hizo kauli kwako wewe umezipokea vipi?
Wewe ananitisha maneno tu yale. Sasa mimi nataka nione hivyo vitendo atakavyovifanya. Afu tuone kama anaweza. Maneno yake tu hana lolote na anifanyi chochote yule mama mimi.
Lakini mwanzo hata mama yako pia naye aliwahi kumtamkia hivyo, akamwambia kwamba wewe unitishi. Lakini mama Salama alipokuja kuibuka, mama yako alimpigia magoti. Umesahau hicho kitendo?
Nakumbuka kinsi kwa Mama Hadija, sio kwa Hadija. Mimi Hadija yule Mama Hadija.
Wewe umejipanga vipi? Labda kidogo unaweza kutupa dondoo tufahamu na watazamaji pia wajue kwamba Hadija Wamui amejipanga kupambana na mama Salama.
Mimi bwana nimejipanga. Nimejipanga kama mama alivyosema na rafiki yake huyo Dapi huyo. Nitaenda kwa Dapi, nitazungumza naye. Yaani yeye ndo atakuwa kama mama yangu. Sijui umenielewa hapo ndo mtangazaji. Kwa hiyo yeye atakuwa kama mama yangu. Yesu kaamua kumpoteza mama yangu mimi Mama Salama, potelea mbali. Nitaenda kwa Dapi ambaye yupo pamoja na mama, nitakuwa kama mama yangu, maisha yataendelea na atanisaidia tu.
Kwa hiyo atakuwa kama mama yako, ikiwa na maana kwamba wewe mwenyewe hauwezi kuhimili mziki wa Mama Salama.
Unajua mimi mambo haya nilishayakataga toka kitambo tu.
Mm.
Yaani nilishayakataga haya mambo, ndio maana hata vibuyu vya mama nini mpaka nikavitupa, mpaka mama akanifukuza nyumbani kwake kama mnakumbuka. Kwa hiyo mimi sasa hivi ile sio sana, sifagiliagi sana, ila kwa sababu mama Salama amenianza, umeona?
Mm. Mm.
Basi au akinichokonoa tu ndajua mimi nifanyeje, nitaenda kwa Dapi huyo huyo atanisindikiza sehemu.
Sasa kwa nini usiwe mpole ukamwomba tu msamaha kuliko kuhangaika kwa Dapi, kuhangaika kwa manani, kuhangaika kwa mzee nani? Kwa nini usiwe mpole tu kwa ukaenda ukamwambia mama, kweli mimi nimekosea, naomba haya mambo yaishe, kila mtu aendelee na maisha yake.
Mimi kuomba msamaha ovyo ovyo hata siwezi.
Mm.
Yaani kifupi siwezi kuomba msamaha ovyo ovyo.
Mm.
Labda mtu yani nimemkosea kweli ndo nimwombe msamaha, lakini ovyo ovyo tu kurupu nimwombe msamaha aende kujitrendisha kaja kaomba msamaha, sio kitu gani? Sifanyi kazi hiyo.
Mm.
Aka.
Labda Hadija nikuulize, saizi unaishi na nani?
Sasa hivi tu nipo tu mwenyewe.
Mwenyewe. Mama haonekani.
Mama hayupo.
Sasa kama upo mwenyewe unahisi kama Mama Salama akifanya ya kwake yale, naye akipiga bomu lake, ni nani atakayekuwa msaada wako hapa nyumbani kwako?
Na ndio maana nikakwambia hivi, nitamfuata Dapi, nitaongea naye.
Mm. Mm.
Kwanza inawezekana hata Dapi hiyo hajui swala kama hilo.
Mm.
Kwa hiyo nitamfuata, nitamuelezea, yeye atajua jinsi gani mimi ya kunisaidia. Yaani hiyo ndo kimbilio langu la mwisho.
Mm.
Mwanzo nilikuwa namtegemeaga Mama Hasani. Mama Hasani sasa hivi na yeye hayupo. Kasafiri.
Mm.
Lakini sasa hivi inabidi tu nimkimbilie Dapi basi.
Kwa hiyo unahakika kwamba huyo Dapi ana uwezo mkubwa kuliko Mama Salama?
Mama Hadija saliwaambia Dapi yuko vizuri.
Yeah. Ana uwezo kuliko hata Mama Hadija?
Navyokuambia hivi Dapi yuko vizuri. Yaani yuko vizuri, yuko vizuri. Na yeye machaka yote ya waganga konki wale, yeye ndo anayafahamu sasa hivi.
Kwa hiyo unatakiwa uende ukamwambia kwamba akupe labda kinga, akupe nini ili Mama Salama asikuzuru, au unaenda tu kumwambia kwamba Mama Salama mi bana kanitishia hivi na hivi na hivi na hivi.
Yaani mimi nachotaka kwenda kumwambia Dapi, bwana Mama Salama yeye kanitishia kwamba sio atanifanyia kitu kibaya, nitajua kitu gani atanifanyia kitu kibaya.
Mm.
Kwa hiyo nataka twende kwa mtaalamu ambao unamjua wewe wa hasa yule konki, ili tuangalie nini kitakachojiri. Unajua kuna wataalamu wengine wanatabiri vitu vya mbele.
Mm.
Anaangalia kwenye mashine yake, kwenye rada yake, anaangalia bwana huyu mwenzio anataka kufanya kitu hichi.
Mm.
Kwa hiyo yeye Dapi atajua jinsi gani na huyo mganga ya kudhibiti hicho kitu.
Mm. Ni muda gani utaenda? Maana sisi wenyewe tumekuta upo nyumbani tu umerelax, hauna hata hofu wala nini.
Unajua, sikiliza nikwambie, maisha haya sio kuishi na hofu. Yule Mama Salama kaongea, alafu nimeshamzoeaga maneno yake ni hayo ya kunichimbia mimi mkwala, nimeshamzoea kifupi.
Ah.
Nimeshamzoea, mimi nitapambana naye.
Utapambana naye.
Nitapambana naye vizuri, hata kama mamangu kashampoteza.
Mm.
Sio mbaya.
Mm. Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kufuatilia bana huu ugomvi umeuanzisha wewe, uumalize mwenyewe bana Hadija. Usimhusishe hata huyo Dapi unayemsemea, usimhusishe mtu yoyote. Sisi tunaamini mwenyewe uko na uwezo wako bana, au zile.